Gangana Info Channel. Subscribe now.
Mama, tumekuwa tukiona ukifanya harakati nyingi sana za biashara na hii ni moja ya product yako Pinda Honey. Tunataka kujua kwanza ni process inayotumika kwenye kuipata Pinda Honey.
Mchakato wa Pinda Honey ni mrefu kidogo, unaanzia kwenye ufugaji wa nyuki na hatimaye mchakato wenyewe. Kwa hiyo pale sisi tunajihusisha sana na kufuga nyuki kwa kutumia mizinga yetu wenyewe, lakini pia baada ya kufuga tunarina na tunaweka kwenye mashine kwa ajili ya kuchakata. Sasa katika mchakato hautakiwi hii asali kuichanganya na kitu chochote, inatakiwa iwe kama ilivyo. Kwa hiyo kuna mashine ambayo inakamua, ikishakamua inaenda inachujwa, ikishachujwa baada ya pale ndio inaanza sasa wanapaki. Katika kupaki ndio tunapata ujazo mbalimbali, nusu kilo ambayo ni kama unajua asali hatutaji lita, kwa hiyo ni nusu kilo ambayo ni nusu lita pamoja na kilo 1 ambayo ni lita 1.
Yeah. Pia katika hii asali ni mnakuwa kuna process ya kulina tu au kuna sehemu nyingine huwa mnaichukua ili kuweza inatosha, yani asali mnaizalisha inatosha kwenye kiwanda au ni asali pia inachukuliwa katika sehemu nyingine na kuja kuifanyia process?
Chache sana ambazo tunachukua kutoka kwa watu wengine, kwa sababu tunahofia sana maandalizi ya huyo mwenzetu ameandaa vipi. Kwa hiyo mpaka tuichukue hiyo asali ni kwamba lazima tuipime, tuone je, iko bado katika ubora ule ule ambao sisi tunauhitaji, tusije tukaharibu ubora ambao sisi tayari tumeushikilia ambao ndio kwa kweli unalinda soko letu.
Mama, tukata kujua maonyesho haya ya Sabasaba mwaka huu inaonekana kidogo yameasiliwa na kwa kiasi kikubwa na janga hili la CORONA. Je, katika biashara zako unaonaje?
Sasa uzuri hilo janga la CORONA, wengi wanahitaji hii bidhaa ya asali, kwa maana wanapenda sana kutumia, yani asali yenyewe inatumika kama dawa. Kwa hiyo wengi wana uhitaji mkubwa sana. Kwa hiyo mimi kwa upande wa zao langu la asali, kipindi hiki haijaathirika sana, na kwa kweli imetoka sana kipindi hiki kuliko kipindi chochote.
Shukrani. Sasa pia tulikuwa tunaona mama unajishughulisha na masuala ya kuweza kuwaibua wanawake waweze kuwa katika kiwango fulani cha uchumi ukilinganisha na miaka ya nyuma. Je, ni changamoto zipi ambazo zinakukumba wewe katika kuweza kuwaelimisha wanawake ili kuweza kujitambua kufikia katika uchumi wao?
Changamoto ya kwanza, bado kina mama wengi hawajajiamini. Hawajajiamini kwamba wao wana uwezo sawasawa na wanaume. Kwa hiyo unakuta sisi ambao tunawahamasisha kina mama ili na wao wafike mahali waelewe kwamba fursa zilizopo tunatakiwa na sisi kuzitumia kama ambavyo wanatumia wenzetu wanaume. Kwa hiyo hili kidogo bado ni changamoto. Na kingine ni kwamba kina mama wa kule vijijini hasa bado yale mawazo kwamba baba ndio anatakiwa ashike njia za uchumi, wengi bado wanalo hilo wazo. Kwa hiyo tuna kazi kubwa sana ya, hasa vijijini. Wa mjini wako vizuri, wa mjini wako vizuri, lakini wale wa vijijini ndio tatizo bado lipo, kwa sababu hawajafika mahali wakaamini kwamba na yeye ana haki ya kumiliki njia zile za uchumi, ana haki ya kumiliki ardhi, ana haki na yeye ya kufanya biashara, akawa na yeye anasaidia kipato cha ndani katika familia. Kwa hiyo changamoto hasa iliyopo ni kwa hawa mama ambao vijijini ndio tatizo, lakini wa mjini kwa kweli wanajitahidi.
Pia tuliona katika ilikuwa ni chama cha wanawake wake wa viongozi, mliweza kusaidia baadhi ya shule Shinyanga, mliweza kufikisha kiasi fulani cha msaada kwa watu walemavu ambao hawawezi kufikia fursa hizo. Je, mna mipango mingine tena ya kuweza kuzifikia sehemu nyingine ili kuweza kuwasaidia watu wenye ulemavu?
Ndiyo, tuna mpango mwingine. Kwanza, kama mke wa kiongozi, ni jukumu lako wewe kama mke wa kiongozi pia kulea jamii. Hilo la kwanza. Sasa jamii unaangalia uhitaji mkubwa upo kwa watoto kama hivi hao wenye mahitaji maalum, walemavu. Sasa hivi lengo letu kina mama wake wa viongozi, tunataka sasa tujikite kwa wazee, nao hawa ni wahitaji. Kwa hiyo Kama hapa siku za nyuma tuliwahi kwenda tukatoa msaada kidogo kwa ajili ya wazee hapo Nunge hapa nani wilaya ya Kigamboni. Kwa hiyo tuna mpango wa kuendelea kuwasaidia zaidi.
Lakini pia tukiachana na masuala hayo kidogo, kuna mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, mwaka 2020. Tulitaka kujua labda kama mke wa kiongozi labda umeweka nia labda kutaka kugombea nafasi yoyote.
Nia sijaweka kwa sababu nadhani mchango nilioutoa wakati mume wangu akiwa kiongozi unatosha na bado nina nafasi kubwa sana ya kutoa mchango wangu ule ambao unajisikia kwamba jamii inahitaji.
Yeah.
Lakini mimi kuto kugombea na kutotia nia katika uongozi natamani sana na nawashawishi kina mama wajitokeze katika kugombea nafasi yoyote ile, tujiamini na twende mbele tukakamate nafasi ili katika nafasi za maamuzi, ngazi za maamuzi, kina mama tuwe wengi, kwa sababu wakati mwingine mambo yetu yanakwama na tunakosa mtu wa kutusemea kwa sababu tu tunakuwa katika hizi ngazi za maamuzi, hatuna mtu ambaye anajua shida yetu. Sasa hivi tunamshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 5 kutuwekea mama pale namba 2, Mama Samia Suluhu Hassan. Sasa huyu Mama Samia ili aende vizuri, ni vema akapata huku watu wa kumbeba na yeye kumshikilia. Sasa likitoka huku chini likifika pale kwake, na yeye anakuwa na nguvu ya kulitekeleza. Lakini kikubwa sana ni kiombe kwa kina mama, tulilie amani ili tuingie kwenye uchaguzi tukiwa na amani. Hata hizi biashara tunazozifanya kama hakuna amani, sidhani kama hapa tungekusanyika namna hii. Hata hili tatizo la CORONA, kama tungekuwa hatuna amani, tusingeweza kulikabili mpaka tukafika hapa tulipofika. Kwa hiyo ninawaomba sana kina mama na Watanzania wote kwamba tudumishe amani kipindi hiki cha uchaguzi ili tuweze kuvuka salama na kuendelea na shughuli zetu za maendeleo. Angalizo nawapa kina wote wanaogombea, jamani, rushwa wasitoe rushwa, kwa sababu katika kutoa rushwa utakuwa, yani ukitoa rushwa maana yake unamnyima mpiga kura haki yake ya msingi ya kuchagua kiongozi ambaye anafaa, kwa sababu rushwa inafanya sisi tukapata inaweza katufanya tukapata viongozi ambao hawana sifa, kwa sababu utamchagua amekupa rushwa. Kwa hiyo na awamu hii rushwa bwana utachanwa asubuhi. Kwa hiyo tujitahidi sana kina mama mnaoingia kwenye vinyang'anyiro, hakikisheni hamtoi rushwa ili tuingie kwa haki, tukatende haki katika nafasi tutakazokuwa tumepata.
Na tukiweza kumalizia kwenye siku tatu zilizopita au siku mbili zilizopita, Rais, Benki Kuu ya Dunia ilitangaza kuwa Tanzania tumeweza kuingia katika uchumi wa kati. Nini maoni yako kwa katika hili swala la uchumi wa kati?
Kwanza kabisa tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwamba nchi yetu inaenda na hapo tulipofika ni kutokana na uongozi mzuri wa rais wetu aliyoko madarakani, lakini sio yeye peke yake, na sisi wananchi pia, maana kama tusingekuwa tunamsikiliza tusingefika hapo. Kwa hiyo mimi maoni yangu ni kwamba tuendelee kuchapa kazi, tuko kati, tusije tukashuka chini. Kwa hiyo tuko kati, tupande juu, maana kuwa kati twende juu, sio tuwe kati alafu tushuke chini. Kwa hiyo mimi ndio na maoni yangu kwa wananchi wenzangu, tuendelee kumuunga mkono na kumpa nguvu rais wetu pamoja na wasaidizi wake ili tusishuke tena chini. Tukishuka chini tena itakuwa mbaya zaidi.
Na tukitaka kuipata labda mtandaoni, tukitaka kuipata bidhaa hii ya Pinda Honey kutoka Pinda Farm, Pinda Farm.
Yeah.
Tunaipataje tukiwa mtandaoni? Na vijana siku hizi wanatumia sana mitandao, wakitaka kuipata asali hii wanafanyaje?
Aya, ipo kwenye kwenye YouTube ipo, unaweza ukigogo pale, sijui ukigugu pale utaipata. Lakini na kwenye mambo yenu ya vijana haya ya mambo ya mitandao kwenye Instagram pia ipo. Kwa hiyo
Na unafanya biashara hii tu ya asali au kuna biashara nyingine?
zipo biashara nyingi, isipokuwa hili shamba la Pinda Farm limebebwa sana na asali. Lakini kwa wale wakazi wenzangu wa Dodoma tuna maziwa ya ng'ombe fresh na mgando, tuna mboga mboga, tuna matunda, tuna Mifugo kama kuku, bata. Lakini sasa hivi tumetambulisha tena zao lingine la mafuta ya alizeti, haya hapa, ambayo ni bora kabisa kwa afya. Kwa hiyo yote haya yanatoka shambani kwetu. Kwa hiyo nia yetu baadaye tuweze na sisi kuwa tusogee kidogo tuwe wasindikaji.
Shukrani sana mama kwa muda wako.
Asante sana.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.